Kabla tujaenda kwenye kipindi cha neno, nikukumbushe Ijumaa tutakuwa na mkesha wa maombi kwa ajili ya wanawake. Karibu mwanamke popote pale ulipo, njoo tuombe. Njoo tuombe. Ili kuweza kufika kwenye eneo la maombi, tuma meseji kupitia au piga kupitia 0758 940 388. 0758 940 388. Hiyo hiyo namba unaweza ukaachilia sadaka yako. Wakati tunaendelea na kipindi, Roho wa Mungu anaweza akakugusa, unaweza ukapata ufunuo wote, ukasikia kuachilia sadaka yako, kujiconnect. You just offer kupitia namba inayopita kwenye screen yako, na wale wa radio namba nimeisema 0758 940 388. Kwa hiyo mwanamke popote ulipo, njoo tuombe. Njoo tuombe, usipuuzie maombi. Wiki iliyopita tulipokuwa tunaombea akili, tulitembea na kitabu cha Warumi 1:28. Anasema, na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wakafuata akili zao zisizofaa, wakayatenda mambo yasiyofaa. Tunapokuja kumwomba Mungu, ni ishara ya unyenyekevu mkubwa mbele ya Mungu kwamba Mungu, tumetambua kwamba bila wewe hatuwezi. Ndio maana tumekuja kujinyenyekesha. Bila wewe ndoa zetu haziwezi kusimama. Bila wewe afya zetu haziwezi kutengemaa. Bila wewe watoto wetu hawawezi kwenda. Bila wewe nchi haiwezi kusimama. Bila wewe. Kwa hiyo unapokuja kukesha na kuomba, uwe na uhakika kwa Mungu kuna thawabu kubwa. Kwa sababu gani? Mungu anatafuta wanyenyekevu. Kwa hiyo ni kuombe mama unanitazama, unanisikiliza, baba unanitazama, muhimize mama mke wako, muhimize binti yako, muhimize yote ambaye ni mwanamke aje tukeshe tuombe. Kwa sababu Yesu anasema watu walipolala adui yao alipanda magugu. Mengi yanatokea kwa sababu tunalala muda mrefu. Tafuta siku moja, kesha, funga usingizi, funga. Yesu anasema namna hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Kufunga sio lazima uache kula. Saa nyingine unafunga kwa habari ya kitanda chako, unakuja kuomba. Kwa hiyo mwanamke, popote pale ulipo, ni rai yangu kwako, njoo tuombe kwa ajili ya uzao wetu, njoo tuombe kwa ajili ya ndoa zetu, njoo tuombe kwa ajili ya taifa, njoo tuombe kwa ajili ya huduma, njoo tuombe kwa ajili ya kesho yetu. Maisha yetu yanatakiwa yaishi hata tutakapokuwa hatupo. Kwa hiyo anayeweza kuishi hata akiwa hayupo ni yule anayewekeza kwenye maombi. Vitu viwili tu vinaweza kufanya maisha yako yakaendelea kuwepo hata wakati haupo: maombi na sadaka yako. Neno linaniambia Ibrahim alipotoa sadaka yake, hata Lawi aliyekuwa kwenye viuno vyake ambaye alikuwa hajazaliwa alihesabiwa ametoa sadaka. Unapotoa sadaka, Mungu anahesabu ataendelea kuiona ile sadaka kwenye madhabahu milele na milele. Unapoomba, maombi yako yataendelea kukaa madhabahuni. Ni rai yangu mwanamke yoyote popote pale ulipo, omba. Wewe ulioko nje ya Dar es Salaam, kesha na sisi kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye kipindi cha neno. Kuna neno tumekuwa tunatembea nalo kuanzia siku ya jana. Kwa wewe uliyekuwa pamoja nasi siku ya jana, naamini kuna kitu ulipata. Sorry. Kuna kitu ulipata siku ya jana. Kama ukuweza kupata neema ya kuangalia kipindi hiki siku ya jana cha Amka na Rehoboth, basi nikusihi ingia katika YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, angalia somo ambalo limeandikwa Amini katika Uweza wa Mungu katika kukabili changamoto iliyoko mbele yako. Utalikuta hilo somo ambalo tulijifunza kuanzia jana. Leo ni siku ya pili, tunaendelea na hili somo, Amini katika Uweza wa Mungu katika kukabiliana au kukabili changamoto iliyoko mbele yako, au changamoto au mambo magumu unayopitia siku kwa siku katika maisha yako. Tulikuwa tunatembea au tunaongozwa na kitabu kutoka Mambo ya Nyakati, mlango ule, Mambo ya Nyakati wa pili, mlango ule wa 13, mstari ule wa 15 na 20. Neno linasema Mambo ya Nyakati wa pili, mlango ule wa 13, mstari wa 15 hadi ule wa 20. Neno linasema, ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda. Sikia, ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote. Wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawaua mikononi Mwao. Abiya na watu wake wakawapiga mapigo makuu, hata wakaanguka wameuawa Waisraeli 500,000 watu wateule. Ndivyo walivyotishwa wana wa Israeli wakati ule, wakashinda wana wa Yuda, kwa kuwa walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao. Abiya akamfuata Yeroboam, akamnyang'anya miji Betheli na miji yake, na Yeshana na miji yake, na Efroni na miji yake. Wala Yeroboam hakupata nguvu tena siku za Abiya. Kisha Bwana akampiga akafa. Haleluya. Jana nilikuelezea kwa habari ya historia kati ya hao wafalme wawili Abiya na Yeroboam. Kakwambia Abiya alikuwa anatawala au alikuwa anaongoza kabila la Yuda na Benjamin. Jeroboam au Yeroboam alikuwa anamiliki au alikuwa anaongoza kabila 12, kabila 10 za Israeli. Yeye alikuwa anatawala eneo la Samaria na Abiya alikuwa eneo la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuelezea historia ya jana, sitamani uendelee, nirudi kule, natamani tuendelee. Yeroboam hakumtegemea Mungu. Unajua historia, kama ndo unaanza kipindi leo, angalia kipindi cha jana. Muda wetu ni mfupi sana, nikienda kule nyuma sana sitaweza kusonga mbele mahali ninapotaka kwenda. Nachotaka uone nini? Nimekuambia amini katika uweza wa Mungu katika kukabili changamoto iliyoko mbele yako. Kwa nini ile somo nimekuletea? As human being, kila siku tunaoishi, maybe kuna changamoto inaweza ikatokea kwenye maisha yako. Kama leo haipo, inaweza ikatokea kesho au ilishakutokea. Kwenye kila sintofahamu unayokutana nayo, mwambie Mungu au jifunze kuamini katika uweza wake. Jana nilikupa brief summary kwamba Abiya alikuwa na own au alikuwa anaongoza kabila la Yuda na Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Sorry. Alikuwa anaongoza kabila la Yuda na kabila la Benjamin. Mwenzie Yeroboamu alikuwa na makabila 10. Yeroboamu alikuwa anaabudu miungu mingine na akawakosesha wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Alipopata utawala wake aliamua kutengeneza sanamu za ndama kwenye ile miji ili wasiende Yerusalemu kuabudu, ambako ndo walikuwepo kina Rehoboam. Rehoboam alikuwa ni mtoto wa Suleimani ambaye alimrithi Suleimani kwenye uongozi. Kwa hiyo Yeroboam alihakikisha ameweka mazingira ambayo watu hawataenda kumwabudu Mungu tena Yerusalemu. Ili nini? Ili aweze kuwamiliki na kuwatawala. Kwa hiyo Yeroboam alitegemea nguvu za giza. Abiya ambaye alikuwa ni mjukuu wa Rehoboam. Abiya alikuja baada ya Asa, alikuwa kitukuu cha Rehoboam. Yeye alimtegemea Bwana. Sasa nilikuambia mambo ya kujifunza kwenye hii habari. Jambo la kwanza tuliangalia kwamba uwezo wa mfalme Abiya kulinganisha na uwezo wa mfalme Yeroboamu ulikuwa ni mdogo. Leo nataka tuangalie katika pointi nyingine, uzoefu katika utawala na vita wa Yeroboamu ulikuwa ni mkubwa kuliko uzoefu wa Abiya. Unasema Lydia, unasema nini? Tukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili mlango ule wa 13 mstari wa kwanza, neno linasema katika mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu akaanza Abiya kutawala juu ya Yuda. Kwa hiyo Abiya anakuja kutawala, Yeroboamu tayari ana miaka 18 ya uongozi. Kwa hiyo alikuwa na experience ya kutosha kupigana vita, alikuwa na experience ya uongozi, alikuwa na experience kubwa. Haleluya. Kwenye vita vya kiroho ni lazima utambue hatupigani wala hatushindani kimwili, tunashindana kiroho. Umeenda kwenye hiyo ofisi, kuna watu umewakuta wana miaka kadha wa kadha, wanakuangalia tu wanakucheka. Wanasema he, eti na huyu anajidai amepewa position, tutakuona. Yeye ndo anayejifanya anaweza kufanya kazi, anakuja eti mapema. Nguvu za soda hizo, Wakongo tuko hapa. Ukiona watu wanaongea hivyo kwa kiburi, wanaongea kwa kujiamini, usije ukadharau. Iko nguvu wanayo kulingana na uzoefu walionao. Wengine wamekaa kwenye hivyo viti wanajua namna ya kumanuva. Wengine ni wachawi, wengine wanajua wanachokifanya. Usitegemee akili zako, ni kipindi cha kuangalia uweza wa Mungu. Yeroboamu alikuwa na miaka 18, Abia hakuwa na uwezo wowote. Wakati nakusomea pale unaona kabisa vita ilipoanza, Abia na makabila yake mawili, Yuda na Benjamin, wanapoanza kupigana, Yeroboamu anaweka waviziao, wanamvizia, wanamzingira, wanafanya kama ngome, wanamzingira Abia kulia, kushoto, nyuma na mbele, wanamzingira. Halo. Wanamzingira wanajeshi. Akigeuka nyuma kuna wanajeshi, akienda mbele kuna wanajeshi, akienda kushoto kuna wanajeshi. Anasema wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana. Neno linaniambia kwenye Biblia, wakamlilia Bwana akawaponya dhiki zao, akawaponya magonjwa yao. Kuna the moment unapita unaona wanaokuzunguka wana uzoefu kuliko wewe. Unaenda mahali kwenye biashara yako unaona kila aliyoko pale anacheka tu kimoyomoyo, wengine wanakudhihaki kabisa, wana uzoefu kuliko wewe. Oh, sio saa ya kuangalia na kujifanya kama panzi mbele yao. Ni saa ya kumlingana Bwana, ni saa ya kurudi kwa Bwana na kumwambia Bwana, I have nothing but I have you. I don't have experience in this matter. I don't have any God apart from you, God. Sina Mungu mwingine ila wewe Bwana. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja alisema, sina Mungu mwingine wa kumtegemea ila wewe Mungu wangu wa uhai wangu. Iko moment unafika, kila unamtazama in terms of akili yuko juu yako, in terms of experience yuko juu yako, in terms of education yuko juu yako, spiritual wise anaenda kwa waganga, ana miungu yake, tena anakuambia unanifahamu mimi. Yeah. Yeroboamu alipoenda kupigana na Abia, alianza kwanza kwenda kuabudu ndama zake, alianza kwenda kwa manabii wake wa uongo na kuambia ninaendaje kumzingira huyo Abia. Oh, ninataka nikwambie, wakati anaenda kuabudu miungu mingine, Abia alimlingana Bwana, alimlingana Bwana, akamwambia God, you know, I don't have any experience in this matter. You know, Jeroboam has ruled out for 18 years. Mimi nina just mwaka wa kwanza. Oh, lakini nasikia ndani yangu ya kwamba naenda kumpiga Jeroboam. Oh, ninaomba unitie nguvu. Mikono ambayo imelegea itiwe nguvu, magoti yatiwe nguvu, mikono ambayo imenyang'anywa uwezo wa kupigana itiwe nguvu. Abia anamlingana Bwana, anapomlingana Bwana anainuka, anasema Bwana ni Bwana wa vita, Bwana ni jemedari watu, akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakika hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mazingira, mtu wa Mungu. Angalia anayeongea ndani yako. Sikiliza moyo wako, jifunze kusikiliza moyo wako. Kuna sometimes unapita, you see things are not moving. Saa ingine hata wanaokutazama wanakuzomea, wanasema tuone Mungu wake yuko wapi. Don't listen them. Usiwape sikio lako. Wewe hata ikibidi hata kujitenga nao jitenge. Nataka nikwambie, unapotumika kama Bwana anavyotaka, kama ambavyo Abia alitakiwa kumwangamiza Jeroboam kwenye ufalme wake, nataka nikwambie kelele za mazingira zitakuwa ni kubwa kuliko sauti ya Mungu unayoisikia ndani. Listen to your heart, listen to your heart, listen to the voice of God. Hallelujah. Jeroboam alipoenda kupigana na mfalme Abia, alitegemea nguvu za giza, ili hali mwenzie Abia alitegemea nguvu za Mungu. Yeroboamu alipoenda kupigana na Abia mfalme wa Yuda, yeye alitegemea nguvu za giza, lakini Abia alitegemea nguvu za Mungu. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 11 mstari wa 5 hadi wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. No, ni Mambo ya Nyakati wa Pili, sorry. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe, sorry. Naye Rehoboam akakaa Yerusalemu, akajenga miji yenye ngome katika Yuda. Akajenga na Bethlehem na Etam na Tekoa na Beshuri na Soko na Adamu na Gati na Adroini. Nitaruka kidogo. Nasoma mstari wa 11. Akazifanya imara hizo ngome, akaweka majemedari humo na akiba ya vyakula na mafuta na mvinyo. Na ndani ya miji yote mmoja mmoja aliweka ngao na mkuki, akaifanya kuwa na nguvu nyingi mno. Yuda na Benjamini ikawa milki yake. Mstari wa 13 anasema wakamwendea makuhani na Walawi waliokuwa katika Israeli yote kutoka mpaka wao wote. Kwani Walawi wakaacha malisho yao na milki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yeroboam na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukuhani. Naye akajiwekea makuhani mahali pa juu, na wale majini na wale na zile ndama alizozifanya. Na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli, wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakaufanya imara kwa miaka mitatu ufalme wa Yuda na kumtia nguvu Rehoboamu mwana wa Suleiman, kwa maana muda wa miaka mitatu wakaiendea njia ya Daudi na Suleiman. Rehoboam akaoa mke Maalathi binti Yehomathi mwana wa Daudi na Abihaili Etio, akamzalia wana Yehusi na Shemaria. Kisha baada yake akamwoa Maaka binti Absalom, naye akamzalia Abia na Atai. Ndio, niache hapo. Ukisoma mstari ule wa 23 anasema akafanya kwa akili, akawatawanya wanawe wote katika nchi zote za Yuda na Benjamin, katika kila mji wenye boma, akawapa vyakula tele, akawatafutia wake wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani hapa uone kwanza ni nini? Kwamba jana nilikwambia historia ya Rehoboam na Yeroboam. Sasa nimekuambia kwamba wakati Abia anaenda kupigana na Yeroboam, Abia alimtegemea Mungu wakati Yeroboam alitegemea nguvu za giza. Nimekusomea kwa makusudi kwa habari ya Rehoboam. Rehoboam alikuwa ni babu yake na Abia. Baada ya Rehoboam alitawala mtoto wa Rehoboam anaitwa Asa. Lakini baada ya Asa alitawala Abia. Rehoboam, kumbuka Rehoboam ni mtoto wa Suleiman. Immediately Suleiman anapokufa, Rehoboam anapochukua ufalme, anashindwana na wana wa Israeli. Jana nilikuambia vizuri. Kwa hiyo kabila 10 zinachukuliwa na Yeroboam na kabila 2 zinachukuliwa na Rehoboam. Sasa neno linasema ya kwamba Rehoboam alipoondoka akawa anatawala Yuda na Benjamin. Neno linasema ya kwamba makuhani wale ambao walikuwa kwenye maeneo yale ya Yeroboamu, Yeroboamu aliwafukuza. Yeroboamu yeye akaanza kuabudu ndama na majini, tumesoma hapa. Sasa kuipata story vizuri ya Yeroboamu, ngoja tusome Wafalme wa Kwanza mstari wa 25 hadi 33 ili uone namna tofauti iliyokuwa kwa Abia na Yeroboamu. Rehoboamu alipoachana na aliponyang'anywa makabila 10, yeye aliwakaribisha Walawi na makuhani. Kwa wasomaji wa Biblia tunajua makuhani na Walawi walitumiwa na Bwana Kama kiunganishi kati ya watu na Mungu. Tuseme kwa lugha ya leo tunawaita ni wachungaji, ni watu ambao ni mapadri, yani wale watu ambao wanakaa kati ya Mungu na wanadamu ili kuketisha uwepo wa Bwana. Wanasikia sauti ya Bwana wanaileta kwa wanadamu, wanasikia maombi ya wanadamu wanapeleka kwa Mungu. Kwa hiyo katika kipindi hicho kabla Agano Jipya, Agano Jipya sasa hivi limeturahisishia, wewe unaenda moja kwa moja. Kwenye Agano Jipya kila mtu ni kuhani according to Ufunuo 5. Kwa sababu Yesu alipokufa anasema alichinjwa akamnunulia kwa damu yake Mungu watu wa kila kabila na kila taifa, akawafanya ukuhani na ufalme. Lakini kwenye Agano la Kale watu, kuna specific kabila la Lawi walifanywa wao ndio kiunganishi cha Mungu na wanadamu. Kwa hiyo wanapogombana Rehoboam na Yeroboam, Rehoboam anapowachia kabila mbili, yeye anawapokea makuhani na Walawi, makuhani ambao waliendeleza kufanya ibada katikati ya kabila la Yuda. Sijui kama unaelewa. Nimekusomea hapo, anasema Yeroboam yeye alianzisha ndama, akaanzisha na majini, akawa ndo anasikiliza. Sasa ukisoma Samueli wa kwanza, sorry, Wafalme wa kwanza, dakika zetu zinakimbia mtu wa Mungu. Wafalme wa kwanza mlango ule wa 12 mstari wa 25 hadi 33, neno linasema, ndipo Yeroboamu akajenga, Yeroboamu yo akajenga Shekemu katika milima ya Efraim, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penuel. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kwamba alikuwa na hofu ufalme unaweza ukarudi kwa Daudi, kwa sababu yeye alipewa tu by accident, mnajua, kwa sababu ya Sulemani kukosea. Anasema Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utarudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu. Halo. Anasema kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akazifanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kwenda kupanda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote wowote watu wasio na wana wasio wa wana wa Walawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu. Akafanya hivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliowafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliouwaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaangalia amini katika uweza wa Mungu katika kukabili changamoto iliyoko mbele yako? Wakati wewe unamwamini Mungu aliye hai, kuna watu wanaamini nguvu za giza. Penda usipende, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye eneo unalofanya biashara, iwe ni nyumbani mwako kwenye maeneo unakoishi, iwe ni kwenye ukoo ulikoolewa au ulikooa, wako watu wanaamini katika nguvu za giza. Yeroboamu anapotengana na Rehoboamu baada ya kuchukua zile kabila 10, anajua kabisa actually katika kabila la Israeli, kabila la Yuda ndilo lilotamkiwa kuwa na ufalme au kukuwa wanakutoa wafalme. Kwa hiyo kutokana na Sulemani kuasi baada ya kuoa wanawake wengi, wakamconnect na miungu ya nyumbani kwao au wanawake. Mungu alipokasirika akasema namnyang'anya Sulemani ufalme. Yeroboam kwa sababu alikuwa ni mwasi, alipewa tu zile kabila 10 by accident, kwa sababu ya kosa la mfalme Sulemani. Sasa alipopewa hizo kabila 10, bado alikuwa anaongoza kwa wasiwasi, kwa sababu anajua ufalme umetamkwa juu ya kabila la Yuda. Kwa hiyo alichokifanya ni nini? Kumbuka, kwa desturi ya Wayahudi walikuwa wanaenda kuabudu Yerusalemu, na ndio maana mpaka leo kuna vita kati ya Israeli na wenzao Palestina, kwamba wanagombania mji wa Yerusalemu. Ni from enzi to enzi, ya kwamba walikuwa wanaamini kwamba ibada inafanyika Yerusalemu.
Kwa hiyo walipotengana wao Samaria, walipotengana Yuda alipobaki, Rehoboamu alipobaki Yerusalemu, alipobaki na watu wake, neno linatuonyesha kwamba Yeroboamu akawa na wasiwasi ya kwamba hawa ndugu, kwa sababu ibada wanaenda kufanyia Yerusalemu, wakienda kule mioyo yao itaambatana na Mungu wao. Sasa hapa uwe makini na mahali unapoenda kuabudu. Mahali unapoenda kuabudu, moyo wako unakuwa connected na ile madhabahu. Chunga sana madhabahu unaenda kuabudu. Kama madhabahu unayoiendea haina Mungu aliye hai, utachukua vitu ambavyo sio vya kimungu. Kwa hiyo na Yeroboam alikuwa na akili katika ulimwengu wa roho, alikuwa na akili kabisa ya rohoni kwamba hawa wakienda kule, Mungu anaikutana naye kule, atawavuta, watamrudia mfalme wao Rehoboam. Nafanya nini? Akaamua kuwafukuza Walawi, akaanzisha madhabahu, akatengeneza ndama wawili wa sanamu, akaweka kwenye miji ya miwili ya Dani nafikiri na mji gani tumeusoma hapo. Akasema huyu ndiye Mungu wenu mtakayemwabudu. Anasema akaweka na majini, afu akawafukuza makuhani na Walawi. Ndio pale unaona kwenye ile Mambo ya Nyakati, makuhani na Walawi wakaenda kwa mfalme nani? Rehoboamu. Rehoboamu akawakaribisha na wakaendelea kumtolea Mungu dhabihu za asubuhi na mchana na jioni. Kwa hiyo katika kabila la Yuda kule alikokuwa Rehoboamu, uwepo wa Mungu ulikuwepo. Huku kwa kabila la kwenye ufalme wa nani? Wa Yeroboamu hapakuwa na uwepo wa Mungu, bali kulikuwa na nguvu za giza, kulikuwa na majini, kulikuwa na mapepo, manguvu ya uganga na uchawi ndio alikuwa anatawala. Nataka uone nini, mtu wa Mungu? Tunaposema ya kwamba hatupigani vita katika ulimwengu wa mwili, ni kwamba tegemea uweza katika Mungu. Kwa sababu gani? Wale unaoshindana nao wengi wao wanatumia nguvu za giza. Na usipokuwa makini, macho yako ya ndani yasipokuwa on, Mungu akakuonyesha ni nani wa kushirikiana naye, ni nani wa kusema naye, ni nani wa kutokushirikiana naye. Utashirikiana na watu ambao wanaabudu miungu mingine, wanaabudu sanamu, wanaabudu uganga na uchawi. Utasema Lydia, havita niathiri. Vitakuathiri kama nguvu yako, nguvu ya Mungu uliye naye, kama ndani yako hamna nguvu za kutosha za kimungu, utapigwa tu. Haleluya. Kuna msemo ulizuka katika nchi yetu kipindi fulani. Kuna mtu mmoja alikuwa kiongozi anasema wapigwe. Utapigwa. Kwa sababu gani? Nguvu zako zikiwa chache. Usitegemee wengine wanategemea, wanatembea kiasara hasara kama unavyotembea. Kama uombi, wenzio wanaenda kwa waganga na wachawi. Oh, kama wewe humwabudu Mungu katika roho na kweli, wao wanaenda kwa waganga, wananuiza, wanapewa kuku, wanatoa damu za mbuzi na kondoo. Wengine wanafika stage hadi ya kutoa watoto wao, lakini wewe unaenda kiasara hasara na mnagombania position moja hapo ofisini. Uwe na uhakika kama huna nguvu za Mungu aliye hai utapigwa tu. Lazima wana wa Mungu tuamke. Nguvu zetu tutembee katika Bwana. Tuanze kumwamini katika uweza wa Bwana. Kuna watu mnaenda kanisani Jumapili kwa Jumapili, lakini hamuamini katika uweza wa damu ya Yesu. Hauamini katika nguvu za Bwana. Oh, kama wewe uamini, wenzio wanaamini waganga na wachawi. Yeroboamu aliamini katika ndama zake alizozitengeneza. Aliamini katika majini, aliamini katika waganga wanaologa. Oh, Abia alipogundua hilo, alipoenda kupigana na Yeroboamu, alisema wao wanataja magari, wao wanataja farasi, wao wanataja ndama, wao wanataja nguvu za giza. Sisi Yuda tutalitaja jina la Bwana. Oh, Ramashandarabakoria, kwenye ofisi yako ijulikane ya kwamba wako wanaotaja uganga, wako wanaotaja uchawi, wako wanaotaja nguvu za giza, wako wanaotaja majini. Wewe litaje jina la Bwana, mtaje Bwana Yesu. Usione aibu kumkiri Bwana Yesu mbele za watu. Oh, wakisema Lydia, unasema ninaambia mimi ninamjua ninayemwamini. Oh, neno linaniambia kwamba msalaba kwao wanaopotea ni upuzi mtupu, lakini msalaba kwetu tunaoamini ni nguvu ya Mungu. There is power in the blood of Jesus. There is power on the cross. Oh, declare the power of God. You will see the victory. You will see the victory in every aspect of your life. Oh, haijalishi leo unaonekana uko duni. Oh, endelea kukiri uweza wa Bwana. Endelea kukiri nguvu za Bwana. Saa ya ushindi inakuja. Abia alienda kupigana na Yeroboam. Yeroboam alikuwa na kabila 10. Abia alimlilia Bwana, alimlingana Bwana, pamoja na kwamba alikuwa na kabila 2. Oh, Yeroboam alipigwa, akanyang'anywa miji, akabaki hana nguvu tena. Neno linaniambia siku za Abia Yeroboam hakuwa na nguvu. There is victory In the blood of Jesus. There is big victory on the cross. Trust. Trust in the name of Jesus. Your victory is in front of you. Karamashandarabosika. Wako wengi wamekata tamaa, e Bwana. Wamekatishwa tamaa na miungu ambayo maadui zao wameitegemea. Asubuhi ya leo watiwe nguvu. Asubuhi ya leo watiwe nguvu. Asubuhi ya leo wainuke tena. Asubuhi ya leo wajikungute mavumbi. Waende kukuamini kwa namna ya upya, e Bwana. Wakuamini kwa namna isiyo ya jana. Wakuamini kwa uweza na nguvu inayopatikana katika damu ya Yesu. Bariki siku yetu Bwana. Tunatamka baraka popote tunakoingia na kutoka, ukaonekane katika siku ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa nguvu alizoachilia. Ninasikia nguvu ya Mungu iko ndani yangu na iko ndani yako. Popote pale ulipo, amini Bwana amekutendea. Endelea kuamini katika uweza wake. Endelea kuamini katika nguvu zake. You will see victory. 0758940388 ni namba ambayo unaweza kuachilia sadaka yako, ni namba ya M-Pesa. Unapotuma sadaka yako, msii Bwana atembee na wewe. Msii Bwana kwa habari ya ufunuo uliopata asubuhi ya leo, Mungu akakuvushe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tazama watoto wako wanaokutolea sadaka asubuhi ya leo, ukawaguse, ukawabariki, ukawatendee miujiza katika kazi zao, ukapigane vita wanazopitia Bwana mbalimbali katika ndoa zao, katika biashara, katika kazi, kwenye kila eneo. Wewe ukapigane kama ulivyopigana wakati wa Abia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambaye ni mpya katika YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, nikukumbushe, nikuombe usubscribe, lakini kumbuka kushare linki kwa watu wengi kadiri uwezavyo, ili injili iweze kuwafikia wengi. Wengi waweze kuinuka kutoka kwenye uchovu walionao, kutoka kwenye sintofahamu walizonazo, kwa kukutana na uweza wa Bwana ambao wewe unakutana nao kila unapotusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali katika Rehoboth Online Radio, lakini nikukumbushe mwanamke, siku ya Ijumaa tutakuwa na mkesha wa maombi. Jiandae kukesha na Mungu akubariki. Amen.